Mjini X, mjini Instagram.
Yeah.
Yeah.
Na kikubwa discussion ambazo zilikuwa zinaendelea zilikuwa zinazungumza ni kuhusiana namna gani mfalme wa muziki wa Bongo Flava kwamba kwa mwaka 2024 amekuwa rahisi sana kupatikana, amekuwa mwepesi sana kupatikana, kwamba amefanya kolabo nyingi sana ama ameshirikishwa na wasanii wengi sana ikilinganishwa na zamani, kwamba amejiweka rahisi sana. Umeelewa vizuri? Wengi walikuwa na comment zao binafsi ambazo zilikuwa sahihi kwamba sometimes availability inaweza kukupunguzia wewe kuweza kuwa wewe ukubwa wako ambao ulikuwa nao. E bwana, hapa tunamzungumzia ALIKIBA King Kiba. Ni kwamba mwaka 2024 amefanya kazi nyingi sana, kashirikishwa na watu wengi sana tofauti na miaka mingine, na hii inaonyesha kwamba ni rahisi kufikika na ameweza kuwarudisha watu kwenye muziki ambao watu walikuwa kidogo walikuwa wamepotea. Umeelewa? Tukianza na kolabo ya Chege Chigunda, Kipofu, si ndio?
Jiwe hilo.
Yeah, kwamba aliweka nguvu kubwa sana mle ya kuweza kumrudisha Chege, lakini watu tena hawajaona jitihada zingine kwamba Chege ameweza kujitumua na yeye kuweza kurudi. Umeelewa vizuri?
Oh yeah.
Yeah. Ikaje tena nyingine kwamba kuna kazi kafanya na Marioo, sawa, wamekuwa team up na Marioo mara kadhaa, si ndio? Hiyo haina ubishi kwamba wamekuwa wakifanya kazi kwa karibu sana kwenye album. Hiyo ni collab, hiyo ni kazi ya ngapi?
Kazi ya pili kama sio ya tatu.
Ya pili, si ndio?
Ya pili, oh yeah.
Amefanya kazi na Rayvanny Vanny Boy kwenye album pia, The Big One.
Kwenye album pia. The big one.
Umeelewa vizuri?
Oh yes.
Hii imeonekana kwamba jamaa na wengi wanadai kwamba ile ngoma ni ngoma kali sana kama Ali ameweza kumbeba Rayvanny mle ndani, na kwamba ile track haikutarajiwa kwamba Rayvanny angeimba kawaida vile. Umeelewa? Itakiwa kwamba tegemee kwamba Rayvanny itakiwa kazi kwa sababu amekutana na nguli. Umeelewa vizuri? Hiyo ni kazi ya ngapi?
Ya tatu.
Ya tatu, si ndio?
Oh yeah.
Amekuja kufanya kazi na nani namzungumzia?
Prince of Bongo Flava, Dully Sykes.
Yeah, Dully Sykes. Umeelewa? And of course, hiyo ndo ngoma ambayo imefunga na kufungua mwaka. Sahid. Umeelewa? Zali. Na wengi wanasema kwamba and of course Real for Real imemrudisha Dully Sykes kwenye map, right? Na Dully Sykes pia yeye amekuwa hana shida kuzungumza kwamba and of course kwamba that's true, hiyo ngoma imemrudisha kwenye ramani ya muziki wa Bongo Flava.
Na ameadmit kwenye vyombo tofauti tofauti vya media Tanzania na nje ya Tanzania kwamba Ali ni moja kati ya sababu ya yeye kurudi kwenye ramani ya game ya muziki wa Bongo Flava.
Of course. Yes.